Sisi kusema ashasema rais wa nchi kwamba mechi tarehe 25 na ndio mechi inavyosoma ni tarehe 25. Simba watacheza, hawatocheza, subirini hiyo tarehe 25. Lakini mimi lazima nikwambie ukweli, na ndio maana nakwambia mimi nasikiza kauli zilizokuwa sahihi. Kuna watu wanafiki katika mpira huu. Sio mechi sio yetu. Mechi ya kwao waseme wao. Sisi kusema ashasema rais wa nchi kwamba mechi tarehe 25 na ndio mechi inavyosoma ni tarehe 25. Simba watacheza, hawatocheza, subirini hiyo tarehe 25.
Wewe kama shabiki na Mtanzania tena mzalendo, kwa kauli ya rais, nafikiri rais anapozungumza na wewe kama mzalendo lazima uifurahie. Wewe kwa upande wako umeipokeaje kauli ya rais kwamba mechi ichezwe tarehe 25, ambapo ilikuwa ni kama kinyume na Simba walivyokuwa wakitarajia?
Mimi kwangu ile kauli ni salama. Lazima niseme ukweli, kuna watu watachukia, lakini mimi lazima nikwambie ukweli, na ndio maana nakwambia mimi nasikiza kauli zilizokuwa sahihi. Kuna watu wanafiki katika mpira huu. Kipindi Simba imepotea, kuna kipindi Simba ilipoteza mwelekeo. Ahmed Ally msemaji wetu alichagua baadhi ya watu akatuita pale ofisini Masaki. Tukaenda kuizungumzia klabu ya Simba kuelekea mechi fulani. Sikumbuki ile mechi gani. Tulivyozungumza kuwaita mashabiki. Tena hiyo sio kwamba tunafanyaje, tunawaita mashabiki wetu waje uwanjani kusupport timu yao. Walituwekea bracket, machawa, mmepewa hela, nyi wanafiki, si na nini, Simba iacheni iende huko, si Simba ina mpango. Waliweka bracket. Mwisho wa siku Simba ilivyofanya vizuri, wanafiki wote hawakurudi. Sisi tunapenda Simba Sports Club. Sisi watu wa mpira. Ndio maana kuna wengine wako kwa maslahi yao. Sisi mimi nazungumza hapa, napenda Simba kutoka moyoni kwangu.
Kauli ya mama umepokeaje?
Sipendi mtu. Kauli ya mama ni sheria. Yes, hamna mtu anapinga kauli ya rais. Hakuna. Hata hao wanaosema unaona kwa vyombo vya habari, tusikubali familia zao. Saa nyingine mtu mkewe tu anaenda kumwambia hapa leo utoke, na kweli hatoki.
Tuzungumzie kwenye mpira, ilikuwa sahihi lakini
Ndio maana anakwambiaje? Ujue wewe tatizo. Rais leo amue jeshi lake lote nje mitaani tupige sie wote, wote watafanya nini? Si utaongea chochote. Sasa rais kasema hivi, mechi tarehe 25, mimi nipinge nani?
mashabiki wa mpira na
Hawajatubulu ile kwanza ile tarehe mimi niwaambie, waache ushamba. Tarehe hajapanga nyuma mwiko. Swala lile hajasema nyuma mwiko, lile kasema rais wa nchi. Kwa ushamba wao na uboya wao, na ndio maana wanasema amesema wao. Wao kwanza walisema hawachezi. Tarehe 25 kwa nini wanasema wamesema wao wakati wao walisema hawachezi? Wao walisema makamu mwenyekiti wao ambaye ni Arafat alisema hivi, yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kama wao watacheza tena dabi. Katika wanaoitwa Dodoma kule Arafat hakuwepo. Je, katika wanaocheza hiyo tarehe 25 Arafat yeye sio kiongozi? Basi angalia tarehe 25.
kweli hii ni kama bado na wengine wanasema hatuchezi, tunacheza, lakini mwisho wa siku imetokea kwamba tarehe 25 imeamuliwa watu waingie uwanjani, mpira uchezwe. Lakini ukiangalia, sio kama narudia swali, lakini tunataka tujue tuone kabisa kwa haraka haraka, mtu akasema Yanga wameshinda.
Hawajashinda. Hamna aloshinda hii kesi. Hii kesi kameiamua rais wa nchi. Sema wao kwa umbumbu wao ndio maana wanaona wameshinda. Na wale watakuwa mabububu maisha yao yote. Umeshaelewa? Wale wameshinda kwa nini? Wewe niambie, yani wameshinda kwa nini kwa mfano? Wao kauli yao ya mwanzo kabisa walisema mechi namba 184 ishapita na wao haitambui, ishachezwa. Leo wanacheza tena, wanacheza mechi namba 185.
Na viongozi wamesimamishwa na wengine wamejiuzulu.
Wale viongozi waliosimamishwa ilikuwa ngome yao. Yaani sisi Simba nikwambie, Simba mimi nimefurahi wale wote kutoka. Wale wametuua sana wale akina Mguto na yule Almas Kasongo. Na wakisikia hii kauli, na mimi nasema ukweli, katika watu ambao wametuua katika hiyo miaka mitatu wale wamebeba ubingwa, wale wamechangia Yanga kuchukua ubingwa miaka mitatu. Mguto na yule Almas Kasongo. Maamuzi yao niliyokupa, hiyo niliyorudia mwanzo clip nisikie tena. Wale na ndo walofanya hukumu. Wale ndo kamati ya masaa 72 na ndio imemfungia risasi kwa makosa ya kizembe. Kamati ya masaa 72 na ndio imemwachia Kayoko kwa mechi yetu ya dabi. Mguto yule ambaye wanamtetea sasa hivi na ndio Mguto alopitisha mdhamini wa Yanga haidhamini timu zaidi ya 6 zimpe pointi 6 6. Sasa leo mimi uniambie kwamba wao wamepanga mpaka nini? Watu wa Yanga wa ndani. Watu wa Yanga wa ndani inawauma wale watu kutoka kwenye TFF. Watu wa Yanga wa ndani, acha hawa machawa hawa 200 wanakula 2000 ugali si nini, wala achana na hao machawa. Watu wa Yanga wa ndani imewauma wale watu wao ngome yao kutoka ndani ya TFF. Leo ningesikitika, ningesikia Wilfred Kidao kajiuzuru, katolewa. Leo ningesikitika, ningesikia Mwamba wale Skaria kajiuzuru.
ShabanI Mpira Pesa haya yanayoendelea tayari tumeshaona ni kama kuna vitu unapenyezwa penyezwa hivi, na tayari bodi ya ligi wameshatangaza kwamba tarehe ya uchaguzi ni mwezi wa 8, na hii na baadhi ya fomu watu washaanza kusubmit na ndivyo ilivyokuwa. Lakini ili kuweza kuzuia tena haya mambo ya Simba na Yanga, viongozi wa Simba na Yanga, unafikiri ni kitu gani ambacho wangekifanya watu wasipenyezane tena katika hii kitu, kwamba kusiwe kuna kiongozi wa Simba, kusiwe kuna kiongozi wa Yanga, ili kuwe na maamuzi sahihi?
Kwanza nchi ya Tanzania hamna mtu ambaye Simba sio Yanga. Yaani hamna mtu ambaye yeye hapendi Simba au apende Yanga. Yaani huo ndio ukweli. Na hata katika siasa kinachotakiwa viongozi wakishateuliwa, wakishapigiwa kura, watulie, wafanye kazi zao kwa uweledi na kwa mamlaka ya maeneo waliopewa. Lakini ukisema huyu siasiwe Simba, huyu sio Yanga, hiyo kitu hakuna. Nchi yote imekaliwa na hivyo vitu. Na mimi narudia tena, hizi timu ziko kwenye system. Sawa, ziko kwenye system. Kama unaona hizi timu wewe uziwezi, kuna mipango mingine, wewe fanya kwenye majukumu mengine. Lakini hizi timu matokeo kama haya yatatokea sana sana, yatatokea huko mbele mpaka tutakaponyooka huko mbele. Labda aje mtu ambaye ananyooka kabisa hivi, na ndio huyo mtu anaweza akaweza hivi. Lakini hata ufanye nini leo Simba viongozi, tukiwa tuna viongozi wa serikali juu, hatunyanyasi vilabu vingine, tunajipanga. Ndio maana mpaka leo tuko bora. Wao wakishakuwa na watu wao juu, basi wanatumia mabavu ili mradi waonekane wao wanajua, lakini wanafanikiwa nyumbani, nje wanafeli. Leo kwenye nyumbani hapa wamechora mpaka mafulani bingwa mara 30, lakini katika ubingwa huo kuna ubingwa wa lobebwa na zile kanga za zamani za kijani, kuna ubingwa wabebwa na Kaniki, kuna ubingwa wabebwa na Kijola, yaani kuna ubingwa wamebebwa kila design. Lakini angalia Simba. Simba ndani wanaonekana sio. Nenda nchi ambazo za mpira, Ghana, Ivory Coast, Nigeria, Cameroon, Misri, wapi, anazungumziwa Simba kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Sawa? Na mpaka sasa hivi sio kama wanazungumziwa. Leo Simba ndio namba 5 klabu bora Afrika. Lakini wale wanaobebwa nyumbani wote wako chini, wanawategemea wakuu wa serikali wawabebebebe waonekane wao wanafaa. Lakini katika wenyewe wenye mpira wao CAF wanajua Simba ni nani, na nchi zenye mpira zilizokutajia zote wanaijua Simba ni klabu ya mpira na ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote katika ukanda wa CECAFA. Sasa utapata jibu hapa, anayebebwa nyumbani au anaofanya vizuri nje. Ndio maana kule kunyanyaswa tunakonyanyaswa nyumbani, ndio maana sie nje wakubwa, na huu ukubwa tutaendelea kuwa nao kwa sababu timu za hapa nyumbani wengi maboya. Mtu anategemea bebwe nyumbani tu na Kayoko, akienda kule Kayoko hayupo, anadhalilika. Ila sisi tuchezeshe na Kayoko walete.
Akizungumza anasema kwa mfano Azam FC ingekuwa inatendewa haki ingeweza kushika namba 2. Unafikiri hii kauli ilikuwa ni sahihi kiasi gani?
Na ndio maana tunasema hivi, wewe ukipenda hizi timu penda, yaani wewe baki nalo. Ukiwa kama roho yako ndogo, unazipenda hizi timu kwa mapenzi yako, unajifanya wewe ndio una mapenzi sana, umepagawa, hutaki kuonewa, utapoteza maisha yako, utawatesa familia yako. Wewe baki kwenye mpira kama unapoenda, wewe kuwa nao mpira kama jinsi ulivyo. Kwa sababu hizi timu toka mizizi zipo na staili hiyo. Hadi ung'oe hii mizizi, shughuli yake sio ndogo, alafu sio kwa siku mbili tatu, lazima uchukue muda mrefu. Ndio maana nikakupa mfano wale wanaobeba kwa mbeleko za vitenge vya Kaniki zile na nini, au sio bwana? Si unawaona hao jinsi walivyofeli, sawa? Lakini wale ambao tunautetea mpira wetu wa Tanzania leo sio kama wale wachambuzi eti leo wamewekwa si kawekwa yule si hapa si nani, eti hawa ndio wanatetea mpira Tanzania. Wanatetea mpira Tanzania kutoka dabi tarehe 15 kwenda tarehe 25. Wasitetee timu. Mfadhili mmoja anafadhili timu zaidi ya 6, anazinunua zinawapa hela, hajatetea hilo. Kwa hiyo ule ni ujinga ambao umepitiliza. Yaani ule ni vitu vya ovyo kabisa. Na mtu atakayechukia achukie, lakini ukweli ndio huo. Tetea mpira wa Tanzania. Leo mchambuzi anayesema yeye ndio mchambuzi bora anatetea Wilfred Kidao atoke. Mchambuzi bora anatetea Karia atoke. Hawa watu vitu walivyovifanya ni vikubwa, huwezi kuwaondoa kirahisi wakati muda wao hujaisha. Leo Karia anagombea peke Yake pale au ana mpinzani. Angefanya vibaya angebaki peke yake. Lakini kwa sababu kafanya mazuri na ndio maana tumemwona hivi.
Kumalizia kabisa, una lipi la kuambia mashabiki wa mpira wa miguu na wale washabiki wapenzi wa Yanga ambao wanaamini kwamba hii bado wameshinda? Tumalizie kabisa.
Washamba. Washamba sana. Mimi niseme tu, wana Simba wasijisikie unyonge. Wale wale ni washamba na tuwaache na ule ushamba wao. Ila sisi kifua mbele. Dabi haitufanyi sisi kuwa wadogo katika nchi hii. Sio wakubwa, sisi tunajulikana na shirikisho la mpira Afrika CAF. Sisi tuko juu. Kwa hiyo wao waache watambe. Nimeona wanatamba. Waje hata sasa hivi, kwani dabi ngapi zimechezwa? Dabi haikufanyi wewe uwe mkubwa katika mpira Afrika. Kuna mashindano yanakufanya wewe uwe mkubwa katika mpira Afrika. Simba leo tuko nafasi ya 5 kwa sababu ya dabi. Si kwa sababu ya mashindano makubwa. Leo sisi tunazungumzia vizuri nje, hatuzungumzii vizuri hapa nyumbani kwa sababu ya unafiki wao. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba wasiwe wanyonge, tutembee kifua mbele na tuwaambie mechi zote tutacheza na hamna si kuandika mafulana kama ndio kwa wale maboya maboya unaenda kuchukuliwa mafulana yale maloni ya Kariakoo, hatuchezi na wewe. Umetanguliza mtumbo wako mbele ucheze.